Habari ya sikukuu ya Muungano, mtazamaji mpendwa wa Television Tumaini popote pale ulipo, karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Frank Godfrey, na haya ndiyo ambayo tuliokuwa nayo katika Tumaini Habari hii leo. Tanzania yafanya kumbukizi ya miaka 60 ya Muungano. Makampuni yanayonunua zao la mwani yatakiwa kutokiuka mikataba. Na katika habari za michezo na burudani, Rais Samia aionya Simba kuelekea fainali ya Muungano. Na mtazamaji, jina langu naitwa Frank Godfrey, ni kushirikishe kwenye kampeni yetu kuelekea siku ya hedhi salama. Tumaini Media inakualika katika kampeni ya Binti Salamu Shangwe mwaka mzima yenye lengo la kukusanya taulo za kike kwa ajili ya mabinti wenye uhitaji zaidi ya 9127 kutoka wilaya ya Kisarawe. Ungana nasi kwa kuchangia fedha kupitia mtandao wa Voda, lipa namba 598411, jina litatokea Radio Tumaini, lakini pia kwenye mtandao wa Tigo namba 0658444216, jina litatokea Tumaini Media, au unaweza kuchangia taulo za kike kwa kuziwasilisha katika ofisi zetu za Tumaini Media zilizopo parokia ya Kristo Mfalme Tabata Magengeni, ambapo kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0658444216, na Mungu atakubariki kwa majitoleo yako katika kampeni hii ya Binti Salamu Shangwe mwaka mzima. Na mtazamaji, tuanze Tumaini Habari, tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya muungano ulioasisiwa mnamo Aprili 26 mwaka 1964 kuziunganisha dola mbili iliyokuwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Maadhimisho hayo yamefanyika kwa kuanza na wiki ya Muungano ambayo ilizinduliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo usiku wa kuamkia tarehe 26 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilihutubia taifa kuhusu muungano na kueleza changamoto mbalimbali zilizotatuliwa.
Katika mwaka 2021 hadi sasa hoja 15 kati ya 18 zimeshapatiwa ufumbuzi. Tume hiyo inafanya kazi kubwa ya kulinda dhamira ya dhati ya kudumisha muungano wetu.
Ukisikia iwe jua ama mvua, joto ama baridi, lazima jambo litekelezwe. Hii imejidhihirisha wakati wa maadhimisho ya Muungano katika kiwanja cha Uhuru mkoani Dar es Salaam. Katika hotuba yake, Rais Samia ameanza kwa kuwapa pole wale wote waliofikwa na madhila yatokanayo na mvua zinazoendelea kunyesha na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na mamlaka husika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake kutujalia uzima na kutukadiria kushuhudia muungano wetu ukitimiza miaka 60. Ninawapongeza na kutakieni Watanzania wote heri ya kuadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na furaha hii, ninatambua kwamba wapo wenzetu katika mikoa mbalimbali wanaoathiriwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Tunaombea faraja na kuhakikishia kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunarejesha miundombinu iliyoharibiwa. Aidha, niendelee kutoa wito kwa wananchi wote kufuatia na kuzingatia tahadhari zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ili kuepuka madhara.
Waasisi wa muungano huu ndio waliokuwa na maono makubwa na kufanya jambo hili liwezekane. Na hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anarudisha shukrani kwa niaba ya Watanzania wote.
Nawashukuru kwa dhati waasisi wa muungano huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na viongozi waliofuata baada yao kwa kutuleta pamoja na kujenga taifa huru, madhubuti na lenye matumaini. Zawadi pekee tunayoweza kuwapa ni kuendelea kudumisha muungano huu na kuyaenzi maono yao. Kwa msemo wa siku hizi tunasema tuwape maua yao.
Shamra shamra hizi zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mheshimiwa Rais, mnajua muungano wa Tanzania ni muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki sisi wote mnajua ni one people one destiny. Na Burundi ni hivyo hivyo. Kuna sababu kubwa iliyetutoa Burundi, mimi na mke wangu, kuja kwenu kujiunga nanyi kwa sherehe kubwa hii. Ndugu zangu wa Tanzania, mnajua tangu nyakati za mababu zetu, yani kabla ya wakoloni kufika kwetu, Waha, Wahangaza na Warundi walikuwa wandugu. Warundi na Watanzania walikuwa wakitembeleana. Hata mfalme wa kwanza wa Burundi Ntare Rushatsi amelelewa Buha kwa shangazi yake ambaye alikuwa ameolewa na mfalme Ruhaga wa Buha.
Maadhimisho hayo yalitanguliwa na rais kupigiwa mizinga 21, kisha kukagua gwaride la gadi 6 na gwaride kupita mbele ya jukwaa kuu kwa mwendo wa pole na uharaka wakiongozwa na kikosi cha bendera.
Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa amewaongoza wakazi wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza katika maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar na amewabeza wanaokejeli muungano huo. Mabere Makubi ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika mdahalo wa sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano zilizofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mjini Nansio, Spika mstaafu Msekwa amewaondoa shaka watu wanaohoji kuhusu muungano ulioasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume.
Watu wakaleta hoja kwamba hati zile zinazosema za muungano hazipo, tumezitafuta hatuzioni, ni uongo tu, huu muungano sio halali. Ikampa wasiwasi Rais Kikwete, ni wakati wa Rais Kikwete. Akaniuliza, bwana wewe ulikuwepo, hizo hati ziko wapi? Hata mimi sijui, wewe ziko wapi? Mimi nilijua ziliko, nikamwambia. Akawaita wale niliomwambia kwamba wameziweka, wakamwambia ndio mzee, tunazo. Akasema nileteeni, nileteeni. Basi ndio akahakikisha inakuja zinaletwa Dodoma bungeni ili ziwasilishwe rasmi, wazione hao wanaobishia, wazione kwa macho yao. Spika wa bunge lile akawaonyesha, akakata kilimilimi.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe na mwenyekiti wa CCM Ukerewe umesema katika miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wilaya ya Ukerewe imepiga hatua kubwa ya maendeleo katika nyanja za kijamii na uchumi.
Ukerewe ya leo ni tofauti kabisa. Tuna sekta kubwa ya uchumi wa bluu kama swala la uvuvi, lakini tuna miundombinu mizuri ambayo inaweza kutoa mazao kutoka mashambani. Tuna misitu mizuri ya asili na miti iliyopandwa. Mikoa yote ya kanda ya Ziwa wanategemea miti na misitu mizuri kutoka Ukerewe. Kuna suala la mifugo. Wilaya yetu ya Ukerewe inaongoza kuwa na nyama bora ya ng'ombe.
Nilitaka pia washiriki waone umuhimu kwamba katika safari yetu ya kuendelea kujenga na kuimarisha muungano wetu, swala la uzalendo lazima lipewe nafasi muhimu kabisa.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Ukerewe wameipongeza serikali kwa kuimarisha miundombinu ya elimu pamoja na huduma nyingine za kijamii.
Pamoja na maendeleo ya vyombo vya majini, barabara zimeimarika na sio kwa 100%.
Tunaomba sasa iweze kuhamia na upande wa pili kuweza kuweka miundombinu ya nyumba za walimu.
Wanafunzi wa kike tumeboreshewa mabweni lakini yenye vyoo Vya kisasa.
Napenda kumshukuru serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutukumbuka sisi wanafunzi kwa kutupatia huduma iliyo nzuri na inayotuwezesha sisi katika upande wa elimu kupanda kwa kiasi kikubwa kwa kuongeza walimu wa sayansi katika shule za wilaya yetu.
Wananchi wa mkoa wa Arusha wameungana na Watanzania wengine nchini katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar uliozaa Tanzania kwa kupanda miti ya kivuli na matunda katika hospitali ya wilaya ya Arusha, ambapo taarifa zaidi na Rai William kutoka huko mkoani Arusha.
Maadhimisho hayo yameongozwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, na anasisitiza umuhimu wa kuendeleza kulinda muungano.
Na baada ya kuona tunafanana, tukasema kwa nini tusiwe na taifa moja la watu ambao wana tamaduni, mila na desturi zinazofanana, litaongozwa kwa usawa wa jinsia. Leo hii tunashuhudia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Hayo ni mafanikio makubwa yaliyowekwa na waasisi wetu wakati wa Muungano.
Kisha kwamba wanaendelea kuenzi muungano huu kama sehemu ya malezi na wajue ili kusudi hata miaka inavyokwenda huko mbele wajue kabisa kwamba muungano huu umetoka wapi, umeasisiwa vipi na kwa nini ulianza.
Tunawakumbushe kwamba maadhimisho ya miaka 60 yanaenda kwa kauli mbiu inayosema miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa upande wao, wananchi wa mkoa wa Arusha wanataja mambo mbalimbali ya msingi katika kuenzi muungano wa Tanzania ikiwemo kuendeleza kufanya siasa safi.
Kauli yangu ni kwamba siasa zenye tija, siasa zenye hoja, siasa zenye sera, huu ni msingi mkubwa wa kutunza amani. Tushindane kwa hoja, tushindane kwa sera. Hii itatusaidia sana kuimarisha na kudumisha muungano wetu.
Tunaendelea kuwaasa wanasiasa kwamba waendelee kuwa waadilifu wazuri, waendelee kuimarisha umoja huu, ushirikiano huu, angalau Utanzania wetu uzidi kuimarika.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William wa Tumaini TV.
Asante Rai William kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Arusha. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani limeanza taratibu za kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wawili Hasani Mwinyi Usinga na Abdalla Mgeni kwa tuhuma za kumshambulia kwa maneno makali na kumdhalilisha aliyekuwa waziri wa elimu na mbunge mstaafu wa Bagamoyo Dr. Shukuru Kawambwa, hali iliyopelekea taharuki kwa jamii. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi wa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Pius Lutoma amesema watuhumiwa hao walikamatwa na wapo nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria, hivyo kinachosubiriwa ni kukamilika kwa upelelezi ili watuhumiwa hao waweze kufikishwa mahakamani.
Wanahabari, tarehe 25 mwezi wa 4 2024, kupitia mitandao ya kijamii ilionekana klipu ikimuonyesha waziri na mbunge mstaafu Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa akishambuliwa kwa maneno makali na kudhalilishwa kwa kufokewa na kutishiwa kufungwa pingu kama mhalifu, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani liliwakamata watuhumiwa hao wawili, Hasani Mwinyi Usinga maarufu kama Wembe na Abdalla Mgeni ambaye alikuwa mgambo, na baadaye walipewa dhamana kwa mujibu wa sheria, na katika mchakato huu watafikishwa mahakamani mara upelelezi utakapokamilika.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamtaka mtu aliyechukua na kusambaza video hiyo mtandaoni kujisalimisha kituo cha polisi Bagamoyo mara moja. Pia jeshi hilo linawataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi na wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi walionao kutatua matatizo yao.
Chanzo cha tukio hili ni magari ya mchanga ya mtuhumiwa kuharibu barabara na mashamba yakipita kwenda kubeba mchanga eneo hilo, hali iliyopelekea wananchi kufunga barabara kwa magogo ili kuzuia uharibifu huo wa barabara. Katika klipu hiyo iliyokuwa ikisambaa mitandaoni, Iliambatana na maneno yaliyosomeka kuwa Shukuru Kawambwa, waziri wa miundombinu enzi hizo, sasa ni dalali wa viwanja Bagamoyo na mhalifu wa kawaida. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linawataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, wafuate sheria za nchi na kuwatumia viongozi ili kutatua matatizo yao katika jamii.
Mnamo Aprili 25 mwaka huu, kupitia mitandao ya kijamii ilionekana video ikimwonyesha waziri na mbunge mstaafu Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa akishambuliwa kwa maneno makali na kudhalilishwa kwa kufokewa na kutishiwa kufungwa pingu kama mhalifu, hali iliyopelekea taharuki kubwa kwa jamii. Taarifa kutoka Pwani imesomwa hapa studio nami Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Baiskeli zilizotolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Plan International kwa wasichana ili kuwarahisishia katika masomo yao, baadhi ya wazazi wamekuwa wakitumia baiskeli hizo kwa matumizi yao binafsi na wengine kushindwa kuzifanyia matengenezo, hali inayopelekea lengo la kuwasaidia watoto wa kike kushindwa kutimiza ndoto zao za kimasomo. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka huko mkoani Geita.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa mradi wa KAGIS Geita, Nicodemus Gachu, kwenye uzinduzi wa ugawaji wa baiskeli kwa wanafunzi wa kike chini ya Plan International kupitia mradi wa kuwawezesha wasichana kuendelea na masomo wa KAGIS unaofadhiliwa na serikali ya watu wa Canada. Amesema pamoja na jitihada kubwa ambazo zimeendelea kufanywa na utoaji wa baiskeli, bado wazazi wamekuwa ni chanzo cha kuzitumia na kusababisha watoto wao kutokufikia ndoto ambazo zimekusudiwa na shirika hilo.
Changamoto nyingine ni kuhusu matumizi na matengenezo ya baskeli hizi ambazo tunazigawa na zingine tulizigawa mwaka jana, pamoja na shirika la Plan International kupitia mradi huu kutoa baskeli kwa wanafunzi walengwa. Baadhi ya wazazi na watu wazima wamekuwa wakitumia baskeli zilizotolewa kwa wasichana hao na hivyo kuwanyima wasichana fursa ya kuzitumia kwenda na kutoka shuleni kila siku. Pia matengenezo ya baskeli yamekuwa changamoto kwa baadhi ya wazazi, hivyo kusababisha wasichana kutotumia baskeli kila siku.
Nao baadhi ya wanafunzi wameelezea changamoto ambazo walikuwa wakikutana nazo na manufaa ambayo wameendelea kuyapata kutokana na kupatiwa usafiri huo wa baiskeli.
Changamoto ilikuwa ni kubwa, tulikuwa tunachelewa kufika shuleni, pengine njiani vishawishi mbalimbali, na pamoja ukichelewa unaweza kugairi ukasema rudi nyumbani, inaenda kupelekea utoro, ambapo inaenda kupelekea kupata adhabu, wengine wanaamua kuachia na shule.
Tulikuwa tukipata changamoto, tunafika shuleni tumechelewa, alafu pia tukiingia darasani uwezo wa kusikiliza mwalimu anachofundisha kwa sababu unakuwa umechoka, unaweza hatimaye ukafikia kipindi unaweza ukasinzia. Kwa hiyo mwalimu yeye anaweza akakufikiria vibaya, kumbe unapitia changamoto.
Mkoa wa Geita Martine Shigela amesema kundi kubwa ambalo lipo kwenye hatari pindi wawapo shuleni ni watoto wa kike kutokana na vishawishi vingi ambavyo wanakumbana navyo kutokana na kukosa usafiri, na kwamba kupatiwa kwa usafiri huo utasaidia kunusuru vishawishi.
Unaangalia eneo la watoto wa kike ambao lina challenge kubwa, ndio maana wakacategorize kwenye adolescent girls. Na adolescent girls zinawakuta kwenye miaka ya 13, 12, 13, 14, wakati mwingine 11, kwenda kwa kwenye miaka 15, 16, 17. Kwa hiyo kama walidefine project hii, wakaona hili ndio kundi la watoto wa kike ambao liko kwenye riski kubwa. Riski kubwa kwa sababu ya mazingira. Mtoto wa kike anaposafiri mbali mrefu kwenda shuleni anakumbana na vishawishi.
Mradi wa KAGIS unalenga kuwafikia jumla ya wanufaika wasichana na wavulana 102,336 katika shule za msingi 73 na sekondari 17 pamoja na walio nje ya shule katika vijiji 118 katika eneo la mradi.
Mtazamaji, kwa taarifa yake Joel Maduka kutoka huko mkoani Geita inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi tutaendelea Tumaini Habari, ni kusi endelea kwa pamoja nasi.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vyema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Na watakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji, tumerejea na tunaendelea na Tumaini Habari. Mara hii tuelekee huko mkoani Tanga. Serikali mkoani Tanga imeyataka makampuni yanayonunua zao la mwani kutokiuka mikataba iliyopo baina yao na wakulima kwa kutowahudumia vifaa vinavyowasaidia kufanya shughuli ya zao kwa urahisi zaidi. Taarifa zaidi na Dominic Maro kutoka huko mkoani Tanga.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian anatoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakulima wa zao la mwani kutoka wilaya 8 za mkoa huu na kusikiliza changamoto zao. Ndipo Zainabu Shabani na Sefu Maya ambao ni wakulima hapa wanapaza sauti juu ya kilio chao.
Mwani hatuna kuwezeshwa katika mitaji, kwa sababu mwani unavuna mabamvua mpaka mabamvua, lakini huku una mtoto anahitaji kusoma kwa hela ile haikizi. Lakini kama tunapata mkopo huku unalima mwani unarejesha mkopo wako na mwanao anasoma.
Kuwa na mnunuzi mmoja au tajiri mmoja ni tatizo sugu sana. Hawa madila ambao wanachukua hapa wanapeleka Dar es Salaam, tunataka tuwe na makampuni ambayo yanakuwa na kilio kwamba wakifungasha tunajua wanaenda masokoni nje, tunakuwa na kilimo kina.
Ndipo mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian anatoa tamko kwa makampuni yatakayovunja mikataba ikiwa ni jitihada za kusaidia wakulima wa zao la mwani mkoa wa Tanga.
Mtu ananunua mwani kilo shilingi 600 tena kwa kumkopesha mkulima inatumiza roho. Lakini vile vile tukiona kwamba mnunuzi ameingia mkataba na mkulima lakini hatoi vifaa.
Tutakubaliana kabisa kama hii kazi wameshinda, tutavunja na mikataba tuweze tukajua hawa wakulima wetu tunawahudumia, tuwalete mabenki.
Omari Mohamed ni afisa mfawidhi idara ya ukaguzi viumbe maji Wizara ya Mifugo na Uvuvi mkoa wa Tanga, pamoja na Isa Atibu afisa mifugo mkoa wa Tanga. Hapa wanaeleza hali halisi ya wakulima wa zao la mwani.
Wao wanafaidika zaidi kwenye hizi biashara, lakini kwenye mojawapo ya leseni tuliowapa wizara ni kwamba wao wana wajibu wa kutoa vitendea kazi.
Tulianza tuna vikundi kama chini ya 10 ambavyo kwa ujumla wake vina wanachama au wakulima zaidi ya 500. Uzalishaji wetu kwa sasa hivi umefikia mpaka tani 300 ambao ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na miaka 4 5 iliyopita.
Usikizaji wa changamoto hizo umeenda sambamba na ugawaji wa vifaa wezeshi vikiwemo viatu 165, kofia 165 pamoja na nyuzi 11 zenye thamani ya shilingi milioni 6.2. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Wahitimu wa chuo cha ualimu Songea kilichopo Matogoro mkoani Ruvuma wameaswa kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ili wawe mfano bora wa kuigwa na wanafunzi watakaowafundisha ambao wanahitaji msaada wa kulelewa na kufundishwa katika maadili mema. Kutoka Ruvuma, Geoffrey Nilai ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika sherehe za mahafali ya wanafunzi wanaohitimu mafunzo ya walimu katika chuo cha walimu Songea, afisa elimu wa manispaa ya Songea Janet Moyo amesema kazi ya walimu ni ngumu na muhimu kwa taifa na inahitaji moyo.
Kwa hiyo inatakiwa tukajitoe, tukafanye kazi kwa weledi mkubwa, kwa uwajibikaji mkubwa, kwa upendo mkubwa, kwa uvumilivu mkubwa, ili nao twende tukawasaidie wafikie hatua ambayo sisi tumeifikia.
Mwenyekiti wa bodi ya ushauri Brigadier General Charles Feruzi amewasihi vijana kuzingatia mafunzo waliyoyapata wakiwa chuoni na kutambua kuwa taifa linaotegemea kwa kuwa vijana ni nguvu kazi ya taifa.
Taifa hili linawategemea, na hasa mkiwa walimu. Mwalimu ni muhimili katika maendeleo ya dunia, duniani kokote. Duniani kote ni walimu ni mihimili, kwa sababu wanafunza jamii, wanatoa elimu kwa jamii. Na kama mnatoa mafunzo kwa jamii, maanake taifa linawategemea.
Naye makamu mwenyekiti wa bodi ya shule amewahimiza wanafunzi kulipia mchango wa matibabu kutokana na umuhimu wake ili kuondoa usumbufu pindi watakapougua.
Serikali iliagiza kila mwanachuo anapaswa kulipa fedha hiyo ili anapopata changamoto za kiafya aweze kutibiwa kupitia bima hiyo. Mpaka sasa wanachuo 137 sawa na asilimia 22.9 hawajalipia fedha hiyo, jambo ambalo husababisha usumbufu mkubwa na gharama kwa chuo.
Tamani na natarajia siku moja nije kuwa mwalimu bora ambaye nitawafundisha wanafunzi wangu na kizazi kijacho utu wa mwanadamu ni nini. Mbali ya kujua utu wa mwanadamu ni nini, nao wanapaswa kujua tunakuwa watu si wakati wa kuzaliwa bali wakati wa kukua, kwa maana wakati wa kukua ndio tunajifunza tabia na mwenendo kwa kadiri ya jamii yetu.
Chuo cha Ualimu Songea kilichopo Matogoro, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma kilianzishwa mwaka 1969. Zamani kilifahamika kwa jina la TTC Matogoro. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Asante Geoffrey Nilai kwa taarifa hiyo. Mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Askofu Dr. Frederick Shaw ambaye pia ni mwenyekiti wa Interfaith mkoa wa Kilimanjaro inayojumuisha viongozi wa dini ya Kikristo CCT TEC BAKWATA amefungua warsha ya kuwajengea uwezo viongozi wa dini wa mkoa wa Kilimanjaro kuhusu masuala ya kodi. Taarifa yake Rehema Abrahamu inasomwa hapa studioni.
Akifungua warsha hiyo ya siku moja iliyofanyika kwenye ukumbi wa Lutheran Uhuru Hotel and Conference Center, Askofu Dr. Shoo amesema warsha ni muhimu kwa viongozi wa dini kwa kuwa nao ni sehemu ya jamii. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, suala la kodi ni suala la kisera na kisheria, hivyo kama viongozi wa dini wana nafasi ya kupaza sauti katika bunge ambalo ndilo chombo cha kutunga na kusimamia sheria.
Tolewa wito hapa, tuweke maslahi ya nchi yetu mbele zaidi. Watu sio kwamba wengine yani hawapendi kushiriki katika kitu hiki ambacho tunaona kitaleta nafuu kwa nchi yetu na kwa nchi nyingine hizi, kuzuia kuziba ile mianya ya kupotea kwa kodi. Wengine sio kwamba hawajui, hawafahamu sheria hizo. Na sio kwamba wanaacha tu kushiriki katika mchakato huo kwa kutokujua, bali pengine ni kwa kujua kabisa. Huenda rushwa inatumika kuwaonga ili wasishiriki.
Hata hivyo, Askofu Shoo amewahimiza viongozi hao wa dini na Watanzania kwa ujumla kulipa kodi kwa manufaa ya maendeleo ya taifa. Akihitimisha hotuba yake hiyo ya ufunguzi, Askofu Shoo amesema ni matarajio yake kwamba baada ya warsha hii washiriki wataweka maadhimio ya pamoja katika kuhakikisha rasilimali za nchi ikiwemo kodi zinazotungiwa sera na sheria rafiki za utoaji na ukusanyaji ili kuboresha maisha ya wananchi.
Serikali ya Misri imepeleka ujumbe nchini Israeli kwa matumaini ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Tupate simulizi zaidi.
Misri imesema itatuma ujumbe wake nchini Israel kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na wanamgambo wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, huku ikionya kuwa uwezekano wa mashambulizi mapya ya Israel katika mji wa kusini mwa Rafah unaopakana na Misri huenda yakawa matokeo mabaya kwa udhibiti wa kikanda. Mkuu wa ujasusi wa Misri, Abbas Kamel, anayeuongoza ujumbe huo, amesema anapanga kuiambia Israel kuwa nchi yake haitovumilia hatua ya Tel Aviv kuwaweka wanajeshi wake karibu na mpaka wa Misri na Gaza. Hamas kwa upande wake, kupitia afisa wake mkuu wa kisiasa, imesema iko tayari kukubaliana kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel kwa miaka 5 au zaidi iwapo suluhisho la kuwa na madola mawili litazingatiwa. Michael Ali, Tumaini Habari.
Na huko Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amekutana na rais wa Jamhuri ya Tajikistani Emomali mjini Vatican. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Papa Francisco amemkaribisha Emomali Rahmon, rais wa Jamhuri ya Tajikistan, mjini Vatican Ijumaa asubuhi. Baada ya mkutano wa asubuhi, Rais Rahmon alikutana na katibu wa Papa Kardinali Pietro Parolin pamoja na Askofu Mkuu Paul Richard, katibu wa uhusiano wa mataifa na mashirika ya kimataifa. Ofisi ya mawasiliano ya Vatican ilibainisha kuwa katika majumuisho ya mazungumzo yaliyofanyika katika sekretarieti ya nchi, viongozi hao walikumbuka uhusiano mzuri kati ya Vatican na Tajikistan, wakati masuala kuhusu baadhi ya hali ya kisiasa na kiuchumi ya nchi hiyo pia yalijadiliwa. Umakini wa pekee ulilenga umuhimu wa mazungumzo na uelewa wa pamoja kati ya watu wa tamaduni kwa ajili ya kukuza amani na utulivu duniani.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Ni kusiendelea kuwa pamoja nasi.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu Hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vyema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Na watakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Mtazamaji, kwenye habari za biashara tunapata taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT, na kama inavyoonekana kwa mfumo wa jedwali. Mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwanamchezo wetu Simon Luanda amejaa tele kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimejiri kwenye habari za michezo na burudani. Twende mapumziko, nikirudi ni wasaa wa habari za michezo na burudani.
Waheshimiwa madekano, maparoko, mapadre, watawa na waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Zimebaki siku chache tu kabla ya kusherehekea jubilei ya mchungaji wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka 25 ya uaskofu hapo tarehe 16 mwezi Mei 2024. Kwa niaba ya askofu msaidizi mwenzangu Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, nichukue nafasi hii Kualika wanajimbo kuu la Dar es Salaam kujiandaa vizuri kwa michango, maandalizi ya zawadi, sherehe na zaidi sana kwa sala, tukimwombea askofu wetu mkuu na pamoja naye kumshukuru Mungu kwa kumjalia kutimiza miaka 25 ya huduma katika daraja ya uaskofu. Tukizingatia kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa hapa jimboni wa maaskofu wote wa Tanzania na wageni kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na nje ya Tanzania, nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza kutoa michango ya parokia na taasisi zetu mbalimbali kwa moyo wa ukarimu ili kufanikisha tukio hilo kubwa na muhimu sana katika jimbo letu. Aidha, nipende kuwafahamisha kwamba sherehe hizo za jubilei zitaanza rasmi kwa adhimisho la masifu ya jioni ya Jumatano tarehe 15 mwezi Mei 2024 yatakayofanyika katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu kuanzia saa 11 kamili jioni. Kisha misa yenyewe ya jubilei itafanyika katika viwanja vya Msimbazi Center siku ya Alhamisi tarehe 16 mwezi Mei 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi na kufuatiwa na mashangilio baada ya misa. Asanteni sana kwa ushirikiano na mwitikio wenu katika kuiandaa vyema sherehe hiyo ya jubilei ya askofu wetu mkuu. Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kwa namna ya pekee ambariki mshangwera wetu askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Nawatakieni maandalizi mema. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji, moja kwa moja niungane na mwenzangu Simon Luanda kwa ajili ya kutuletea habari za michezo na burudani. Moja kwa moja Simon, kama unanipata uwanjani wako.
Asante Frank Godfrey, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Langu jina ni Simon Luanda, karibu sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameionya klabu ya Simba wakati ikijiandaa kukutana na Azam katika kombe la Muungano hapo kesho. Akizungumza katika miaka 60, sherehe hiyo ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, amesema Simba haina haja ya kuidharau Azam kwenye mechi hiyo ya fainali itakayochezwa majira ya saa 2:15 kunako katika dimba la New Amani. Simba ilitangulia kutinga fainali baada ya kuifunga KVZ mabao 2-0 na baadaye Azam FC kuifunga 5-2 timu ya KMKM.
Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ambao timu ya mdogo wangu Kasimu imeingia leo, lakini wasiwadharau sana Azam, huenda matokeo yakawa mengine kabisa.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewaalika wageni wote ambao wamehudhuria sherehe hizo na kuwaomba kuhudhuria katika fainali hizo ambazo zitapigwa kesho katika dimba la New Amani majira ya saa 2:15 na kuwataka Watanzania wote kujitokeza kushuhudia kwa mara ya kwanza michuano hiyo ya Muungano Cup ikifanyika visiwani Zanzibar na fainali kwa kutanisha Simba dhidi ya Azam FC.
Na ligi ya mashindano ya mpira wa miguu inayoendelea jijini Zanzibar, na tayari timu mbili zimeingia fainali, nazo ni Simba Sports Club na Azam FC, ambazo mchezo wa fainali utachezwa kesho tarehe 27 pale Amani Stadium jijini Zanzibar. Wote mnakaribishwa.
Na katika kuelekea katika mchezo huo, makocha wamezungumzia hali ya vikosi na namna ambavyo wataingia katika mchezo huo. Selemani Matola yeye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Simba na Bruno Fall yeye ni kocha mkuu wa Azam FC wameelezea maandalizi yao kuelekea katika fainali hiyo ya kombe la Muungano Cup.
Ziko vizuri. Ukiangalia Azam amekuwa na performance nzuri kabisa, kwa hiyo nafikiri itakuwa fainali nzuri kabisa. Sisi kama Simba tumejipanga pamoja na ubora wao Azam na uzuri wao, lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
We don't have the right to concede two goals in this kind of game. So in conclusion, we need to have more determination in the two boxes. And of course, tomorrow it should be the case because one more time we play a very big team, and when you play a very big team, you should be very efficient in the two boxes.
Klabu ya Young Africans imesema wanahitaji ubora mkubwa wa wachezaji ili kuweza kupata matokeo kwa michezo ambayo imesalia. Hii ni kutokana na kubana kwa ratiba. Young Africans kesho itacheza dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi majira ya saa 12. Kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Gamondi yeye amelia na ratiba kubanwa na kuwa ngumu zaidi, hivyo wanahitaji wachezaji kujituma na kuhitaji kikosi bora ili kuendeleza ushindi ama wale michezo ambayo imesalia ili kujihakikishia kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa mwaka 2023 2024.
And tomorrow we have the hope we can get more effectiveness and more quality game because the ball can running well, no like the other day. But this is the most important for us.
Mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Ali Mayai amelitaka Baraza la Michezo la Taifa BMT kukaa kikao na vyama vya michezo na mashirikisho ya michezo kwa lengo la kujadili na kuangalia bajeti ya uwajibikaji kwa jamii CSR ili kuwakatia bima za afya wachezaji wa zamani wa timu za taifa. Mayai amesema hayo kwa niaba ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa kukabidhi kadi ya bima ya afya kwa baadhi ya wachezaji wa soka wa zamani UMSOTA zilizodhaminiwa na kampuni inayohusika na ngumi kwa kulipwa ya Tosh Cargo ambayo imedhamini kadi 5 za bima ya afya ya taifa NHIF, ambapo Baraza la Michezo la Taifa BMT itagharamia kadi 5 za wanasoka hao wa zamani. Ali Mayai alipata wasaa mzuri wa kuzungumza namna ambavyo hali ilivyokuwa.
Soka la Tanzania tuangalie modality, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kwenye bajeti za taasisi au kampuni au hata kwenye sports, specifically kwenye sports, kwa sababu tunapozungumzia wachezaji ni wachezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwenye bajeti au kwenye maokoto, kwenye makusanyo, kuna zile bajeti za CSR, za corporate social responsibility kwa ajili ya kusaidia jamii. Sasa jamii ya wachezaji wa zamani inatakiwa iwe ya kwanza katika makusanyo, tunakitenga kwa ajili ya kusaidia jamii. Sasa jamii ya kwanza kipaumbele iwe ni jamii ya wachezaji wa zamani, ndio kupeleka sio hospitali, iwe ni jamii. Kwa hiyo hiki kwa kweli, kwa maelekezo na oda iliyotoka chini BMT, mtasimamia hili kwa kufanya vikao na shirikisho na mashirikisho ya michezo kuangalia swala la bajeti za CSR.
Katika anga la kimataifa, kijana mmoja katika nchi ya Ufaransa mwenye umri wa miaka 16 amekamatwa na polisi kwa tuhuma za kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa anataka kujilipua katika michezo ijayo ya Olimpiki jijini Paris. Msemaji wa polisi wanaopambana dhidi ya ugaidi amesema mapema jana kijana huyo alikamatwa baada ya kuandika katika mtandao wa Telegram kuwa anapanga kutengeneza mkanda unaolipuka ili afe kifo cha kishahidi. Msako uliofanywa nyumbani kwa wazazi wake, ambapo ndipo mahali alipokamatwa, ulikuta nyaraka kadhaa zilizoandikwa kwa mkono ambazo zimechukuliwa kama sehemu ya ushahidi. Uchunguzi unaendelea ili kubaini kama kijana huyo alikuwa na nia ya kweli ya kufanya shambulio la kigaidi. Tukio hilo limekuja baada ya Rais Emmanuel Macron kukiri kuwa shughuli za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki inaweza kupunguzwa na kuwa ndogo ikiwa tishio la usalama litakuwa kubwa. Na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha habari za michezo na burudani. Kurudisha kwake Frank Godfrey. Mimi ni Simon Luanda, mpaka wakati mwingine tena. Bye bye.
Asante Simon Luanda kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA, utabiri wa saa 24 zijazo. Nikirudi nitakuja kukuaga.
Habari ya wakati huu na nikupe pole kwa mvua. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Tunatarajia vipindi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia, Tanga, Lindi, Mtwara pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na upepo huu pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa katika ziwa Nyasa, katika mikoa ya Songwe, Njombe pamoja na Ruvuma. Hata hivyo, mvua bado ni kubwa katika ukanda wote wa pwani wa bahari ya Hindi katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, Pwani, visiwa vya Pemba, Unguja, Mafia. Vilevile mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Kigoma, Katavi, Rukwa, Singida pamoja na Dodoma. Hivyo wakazi waishio katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya upepo na mvua zinazotarajiwa. Usiku wa leo bado tunatarajia mvua katika maeneo mengi ya nchi, hasa yale maeneo ya Singida, Dodoma, Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vyote vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia. Hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Na hali hii pia tunaitarajia kuiona maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi, japo ni kwa sehemu chache. Lakini Kigoma, Tabora, Katavi, mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Lakini kwa siku ya kesho, hali ya mawingu, mvua na ngurumo kwa baadhi ya maeneo na vipindi vifupi sana vya jua tunavitarajia kuiona katika maeneo ya Singida, Dodoma, mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia. Maeneo yote yanayozunguka ziwa Victoria, Kigoma, Katavi pamoja na Tabora nako tunatarajia kupata hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika sehemu chache, lakini na vipindi vya jua vifupi vitakuwepo. Na nyanda za juu kusini magharibi nako kutakuwa na hali hii ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi sana vya jua. Lakini mkoa wa Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zitakuwepo na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, upepo ni mkali sana katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa hiyo tuishio katika maeneo hayo na watumiaji wa bahari tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka TMA ndivyo navyotamatisha Tumaini Habari. Niwashukuru wale wote ambao wafanikisha Tumaini Habari kukufikia hapo ulipo. Jina langu naitwa Frank Godfrey, kwa niaba ya mwenzangu Simon Luanda. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Television Tumaini. Asante na kwaheri kwa sasa.